Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini kabla ya kuendelea na ujumbe ambao niko nao siku ya leo, nikushukuru wewe ambaye kwa neema ya Kristo Yesu unaendelea kufuatilia mahubiri haya. Lakini shukrani kubwa kwako wewe ambaye unaendelea kusapoti shughuli ya ujenzi wa kanisa ambao tuko tunaendelea mahali hapa. Baada ya muda tutaanza kukuletea picha namna ambavyo kanisa linaendelea. Kwa sasa kama nilivyokuambia, tuko kwenye harakati za kuendelea kusombelea mawe. Tunahitaji kuwa na msingi ambayo kama nilivyokuambia, tunahitaji kuwa na msingi imara, kwa sababu kama mwanzoni wewe unayefuatilia uliona tunaendelea na ufyatuzi wa matofali ya block. Huku kwetu kuna ujenzi wa aina mbalimbali, kuna watu wanajengea tofali za kawaida, kuna kujengea hizi block ambazo tunafyatulia cement pamoja na mchanga. Uliona tunaendelea na ufyatuzi wa tofali za block, lakini pia kwa sasa tuko na takriban tunahitaji tripu kumi za mawe, na mpaka sasa tunazo takribani tripu 6. Tumefanikiwa tripu 6 za mawe. Kwa hiyo tunahitaji tena tupate angalau tripu 4 tufikishe tripu 10, na tripu moja tunaipata kwa 135,000. Tukipata tripu 10 kama zitapelea tutaangalia mbele ya safari, lakini tumekadiria tupate takriban tripu 10. Tutakapopata tripu 10 tupate mchanga na simenti takriban mifuko 30 na mchanga takriban tripu 4, tuweze kutengeneza msingi. Tutakapotengeneza msingi, tunaamini kwa neema ya Kristo tutainua jengo kwa wakati. Na kushukuru wewe ambao uko nje ya nchi, ndugu zangu katika Kristo, Mungu awabariki sana. Naendelea kusapoti kazi mahali hapa. Chochote tunachokitoa, ninaamini kabisa unapanda katika udongo na rutuba inaweza kuzaa. Chochote utakachokitoa Mungu hata kisahau. Chochote ulicho nacho. Sadaka ni sadaka, haijalishi ni shilingi ngapi, inategemea imetolewa kwa aina gani. Kwa moyo wa kupenda inapokelewa sana. Mungu akubariki sana na karibu sana kanisa takatifu kwa chochote kile ambacho Mungu atakujalia. Leo nimekuja na ujumbe namna ya kujikomboa kutoka kwenye vifungo vya kishetani. Siri ya kujikomboa kutoka kwenye vifungo vya kishetani. Ndugu yangu mpendwa, wokovu ni mchakato. Wokovu ni mchakato. Ni kweli Yesu alituokoa na akatuhamisha katika nguvu za giza. Mungu alituokoa akatuhamisha katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini mara pengine mtume huyo Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika na sijizani nafsi yangu kwamba nimefika, lakini nakaza mwendo ili niishike mede ya thawabu ya mwito wangu mkuu. Mara pengine mtume huyo Paulo anasema lile nilipendalo silitendi. Lile nalolitenda silipendi. Anasema si mimi bali nafsi yangu. Lakini anakuja kueleza ukweli, anasema ni kwa sababu ya ile dhambi ikayo ndani yangu. Kumbuka somo lililopita nilikuwa naongelea na addiction, kwamba kuna vitu, kuna dhambi fulani ambazo unazitenda upendi kwa sababu zimegeuka kuwa uraibu kwako. Kwa hiyo ziko dhambi mbalimbali ambazo mwanadamu anaendelea kufanya mchakato na Bwana anaendelea kumsafisha kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo usipopambana kujikomboa kwa kulitumia jina la Yesu, utaendelea kubaki vile vile. Ukisema mimi Yesu amenikomboa nabaki hivi hivi, au utaendelea kubaki vile vile bila kufanya jitihada yoyote, utaendelea kubaki vile vile. Kwa kuna nafasi yako, kuna nafasi yako ambayo unatakiwa kuifanya. So namna ya kujikomboa kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya kishetani, ziko namna kadha wa kadha. Namna ya kwanza au njia ya kwanza, tafuta ukombozi kwa njia ya mchungaji wako. Tafuta ukombozi kwa njia ya mchungaji wako. Ziko dhambi ambazo unatakiwa kumwendea mchungaji wako moja kwa moja. Kamweleze kwamba napitia kwenye changamoto hii na hii na hii na hii. Mchungaji wako kwa neema aliyopewa na Kristo ataomba kwa ajili yako. Ataomba kwa ajili yako ili Mungu aingilie kati dhidi ya haya yote unayoyapitia. Ataomba kwa ajili yako kadri Bwana atakavyomuongoza. Mnaweza mkaingia naye kwenye maombi, anaweza akakuombea au vyovyote vile atakavyofanya. We mweleze mchungaji wako kwamba kuna 1 2 3, kuna hii dhambi hii inajirudia rudia na tubu, lakini inajirudia rudia, yaani hata nifanyaje inajirudia, nifanyaje? Kwa neema ya Kristo atakusaidia. Sema amen. Kwa wewe ambaye unaweza kuwa uko mbali na hujui cha kufanya, Mungu atakapokuelekeza kwa mchungaji yoyote, Mungu atakapokuelekeza mwelekeze. Afiche dhambi zake hatafanikiwa. Kuna watu wengine wanajifanya ni wasiri sana, hataki kusema ya kwao. Ni kweli kuna baadhi ya wachungaji utawaambia watasema siri zako, watasema siri zako. Sasa hao wanashindwa kujua, wanashindwa kujua. Lakini hebu mweleze mchungaji wako, mweleze, mwambie kuna 1 2 3 napitia, unanisaidiaje? Mweleze. Biblia inasema fiche dhambi zake atafanikiwa, ziungame na kuziacha atapata rehema. Mwelekeze 1 2 3, naye kwa neema ya Kristo atakuongoza nini cha kufanya. Jambo la pili, zidisha maombi. Zidisha maombi. Badilisha namna yako ya kuomba. Kuna wakati unaweza kuwa unaomba ufanikiwe. Hebu zidisha maombi na ubadilishe namna yako ya kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia mikesha wewe mwenyewe mara kwa mara. Mikesha wewe mwenyewe mara kwa mara. Mikesha. Mifungo. Jambo la kwanza nimekwambia tafuta neno kwa njia ya mchungaji. Jambo la pili, zidisha maombi au badilisha namna yako ya kuomba kwa kuuliza hata kwa mchungaji wako kwamba kuna 1 2 3, akupe ushauri. Ndugu yangu, yeye anayejifanya anajua neno hajui bado. Tunasaidiana. Tunasaidiana katika uso wa dunia, tunabebeana mizigo. Jambo la tatu, kukesha. Punguza muda wa kulala. Punguza muda wa kulala. Jambo la nne, kufunga. Kufunga. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 na ule mstari wa 27, Mtume Paulo anaeleza namna pale. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema hivi, anasema katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Baridi, usiogope baridi. Kesha, jitese. Nakwambia hivyo vifungo vitaachia tu. Vitaachia tu. Vitaachia nakwambia. Magonjwa hayo yataachia. Yenyewe yatakimbia. Nataka nikwambie mpendwa, mimi kabla sijapata hii neema, nikiwa kwenye wokovu wa kawaida, nilikuwa nasumbuliwa sana na magonjwa matumbo na nini, mpaka kila baada ya miezi mitatu nakuta miezi kadhaa tena nahudhuria hospitali, mpaka nikaambiwa na typhoid chronic nini, typhoid chronic UTI nini, wanajua madaktari. Lakini ilifika wakati baada ya kupata hii neema, nataka nikwambie hivi, baada ya kupata neema na kuzingatia hii kanuni ya kiroho, kanuni ya uhuru ya kuruhusu Bwana wako, Bwana wetu Yesu Kristo aingie ndani yako, ayatawale maisha. Nataka nikwambie magonjwa yalikoenda sikujui. Nilikuwa natumia dawa, dawa zilikoenda sijui. Si mimi hapa, ni neema ya Kristo. Tusipokee neema ya Mungu bure. Tumeambiwa katika Wakorintho wa pili sura ya 6, msipokee neema ya Mungu bure. Unapoipokea neema, hebu itendee kazi neema. Tendea kazi, utakuwa mzima, utakuwa mzima wa afya. Ninashuhudia uzima kwa sababu ni Kristo amefanya, baada ya kusimama katika kweli yake. Sema amen. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi mpendwa, utakapoanza katika hii, ndio maana niliwahi kukwambia kwamba sisi kanisani kwetu ilifika wakati tukasema, jamani, tuage magonjwa, hatutaki magonjwa, tushuhudie magonjwa, hatutaki kushuhudia magonjwa hapa. Tukasema hivi, Mafarisayo, Biblia inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamtaiona mbingu, hamtafanikiwa. Farisayo sema anafunga mara mbili kwa juma, akawa anaeleza vitu kama hivyo, anatoa zaka, anasimamia katika kweli. Wewe unataka uwe mzima, mifungo ufungi. Kwa wiki, kwa mwezi una mfungo mara moja, unataka uwe mzima. Kwa mkesha pengine kwa mwaka mara moja, unataka uwe mzima. Nataka uwe mzima. Hivi utafanikiwa kweli? Hauna kitu kinaitwa overnight prayer. Hauna muda usiku wa kuomba. Hata mchana, yes, umetingwa na kazi. Umetingwa na kazi. Huna hata wakati fulani hivi, Wa kuweza kukaa na Bwana na kutafakari ukuu wa Bwana na rehema za Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa lazima ujue mpendwa, lazima ujue unataka uwe mzima. Ndiyo. Farisayo sema anatoa zaka. Sadaka utoi, ufanyi chochote kile kwa ajili ya Bwana. Usaidie watu wengine. Ayubu anasema nalikuwa macho kwa wasiokuwa na macho. Nalikuwa baba kwa wasiokuwa na, aliwasaidia watu. Wewe ufanye, unataka uwe mzima. Hebu simama katika kusudi la Bwana uone, utashuhudia uzima huu tunaosema. Sema amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hakikisha Mungu anajitukuza katika maisha yako. Hakikisha Mungu anajitukuza katika maisha yako. Kwa nini? Au wakuu wa giza walali, wachawi walali, wachawi kila siku ya Mungu wanaenda kazini na wanapishana. Wanapishana. Ndio maana sisi ilifika wakati wasema angalau kwa wiki maombi zaidi ya siku mbili. Zaidi ya siku mbili angalau. Na tukaweka ratiba. Na ndio maana hata wale ambao wanaungana na sisi huwa tunaelekeza hata wakiwa nje ya nchi. Tunaelekeza kwamba tuna maombi kadha wa kadha. Atakuwa yuko busy anashindwa kuzingatia nini, lakini tutampangia ratiba nyingine kulingana na muda wake. Tutampangia ratiba nyingine kulingana na muda wake. Ni kweli tumeanza kwa kuchechemea sana, lakini tunaamini katika Kristo kwamba tunakwenda kutengeneza kanisa ambalo litakuwa ni msaada kwa watu wengi sana, kwa watu wengi sana. Na wanasema Waswahili, avumaye baharini ni papa, lakini wengine wamo, wengine wamo. Tunaamini katika Kristo. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba wachawi hawalali. Jambo lingine si la tano, si la nne, la ngapi, utajua mwenyewe, lakini utakuwa unaangalia. Jambo lingine, jikabidhi chini ya mchungaji au chini ya mtumishi wa Mungu mwenye mamlaka. Kuna watu ambao hawapendi kuwa chini ya wachungaji, chini ya watumishi. Hawapendi kabisa. Mimi mwenyewe nina baba yangu wa kiroho, niko chini. Hebu jitahidi kujikabidhi chini ya mtumishi ambao ana mamlaka. Jikabidhi. Hebu usiwe unajiendesha mwenyewe. Tafuta babako wa kiroho. Tafuta, hata kama uko sehemu ambazo hakuna makanisa, huko falme za Kiarabu, huko wapi, hakuna kanisa ambao umehakiki kwamba hili ni kanisa la kweli alipo, na Roho Mtakatifu hajakupa kibali cha kuabudu sehemu yoyote. Hapo huwezi ukakosa baba wa kiroho. Lazima na baba wa kiroho. Lazima utafute madhabahu ambao utakuwa unatolea sadaka hapo, na utakuwa unatolea mafungu ya 10 hapo, na kuabudu hapo, hata kama ni online. Tafuta. Mimi nitakuwa naabudu mwenyewe, mchungaji mwenyewe, mwimbaji mwenyewe. Hapana. Hapana. Tafuta kiongozi wa kiroho, mtumishi mwenye madaraka ya kiroho. Sema amen. Ambaye huyo ataweza kukuombea, ataweza pia kukubebea mizigo, na ataweza kukuombea kwa baadhi ya vifungo ambavyo unafungwa. Jambo lingine, si la sita, si la saba, nimesahau. Niingia hapa katikati nimesahau. Jambo lingine ni sadaka. Ulimwengu wa giza wanatumia sana sadaka. Ulimwengu wa nuru hatutumii sana sadaka. Na ndio maana lazima ufahamu jambo hili. Madhabahu inavunja madhabahu. Sadaka inavunja sadaka. Maneno yanavunja maneno. Neno la Mungu linatangua maneno ya shetani. Wanaosema na sisi tunasema. Kwa sadaka kwa sadaka, damu kwa damu. Umemwaga damu, sisi tunamwaga damu ya Yesu. Kwa lazima utoe sadaka. Utoe sadaka ili shetani ashindwe kabisa kukupata kwa namna yoyote ile. Lakini jambo la mwisho, kuanza sasa kudhamiria kuishi maisha ya utakatifu, kuachana na mienendo ya zamani na makundi ya ovyo ovyo ambayo hayampi Mungu utukufu. Utakaposimama katika hivyo, nataka nikwambie sasa utakuwa katika ile ukombozi halisi katika Kristo Yesu. Hapo ndo utakapoanza sasa kusimama katika kitabu cha Isaya. Biblia inasema basi mtateka maji katika kisima cha wokovu. Pale ndipo utakapoanza kuteka maji kwa furaha katika kisima cha wokovu. Utaanza kufurahia wokovu. Utaanza kufurahia wokovu. Ndipo utakaposimama katika kitabu cha Isaya ile sura ya 6:1, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika mioyo.
Haleluya. Amenituma kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na kisasi cha Bwana Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia Sayuni habari gani? Kuagizia Sayuni habari gani? Ndugu yangu mpendwa, ni wakati sasa ambao tuna kila sababu ya kuwaganga watu mioyo. Hatuwezi kuwaganga watu mioyo ili hali bado tungali na vifungo. Hatuwezi tukawafungua wengine ili hali bado tungali na vifungo. Hatuwezi tukaweka watu huru ili hali bado tungali sisi hatuko huru. Utatimiza hilo andiko ambapo utakuwa huru, utasema sasa Bwana amenituma sasa kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia uhuru waliofungwa, mateka kufunguliwa kwao, kuwaganga waliovunjika mioyo. Sasa wewe utakuwa na furaha tele. Haleluya! Utaagizia Sayuni sasa, wavae taji ya uzuri badala ya maombolezo, mavazi mazuri badala ya roho nzito, kwa sababu wewe utakuwa na roho nzito. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Zingatia hayo, ingia katika maombi na Bwana atakuweka huru. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.